Hi guys, welcome back to my YouTube channel Talk Show with Ann. And kama kawaida mi huwaambia kama huja subscribe, ebu enda hapo usubscribe. And by the way, thanks so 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 much for 2000 subs. Tuko road to 5000. Let's make sure tumefika 2000 at least by next week. So guys, today guess who nimetembelea. So today nilipata mwaliko but nimekuja kwa wenyewe tena nikakuwa host. So today I have amazing ladies. We are going to have a real talk with you guys. Wacha waji introduce wao wenyewe. Aha, ladies, to you. So niko na nani na nani?
So Lucy Narams from the Narams Family Channel. Yes.
And I'm Dottie from the Miracle Family. I'm humbled to be with you guys.
Pleasure is all ours. Ndio tunasema hivyo, unaona mimi pekee ndio nakunywa chai na nimekuja kwa wenyewe.
Eh. And,
So leo nataka tukue na real talk because sisi wote hapa we are married, si ndio?
uh-huh. Yes, yes.
We in marriage, maybe kila mtu amekuwa into marriage for a certain period of time.
Mm.
So you, Dottie, umekuwa into marriage for how long?
3 years.
3 years, wow. Na Lucy?
I've been into marriage for 7 years now.
Wow, gosh, 7. Kwa hivyo mimi ndiye mama yao.
Yes.
I've been to marriage for 10 years.
What? Go, wa,
Whoa.
10.
wa, wa.
10 years.
Yeah. Mm.
So guys, as you have, and sisi wote hapa tumekuwa into marriage na tunaweza kuwa na 1 2 3 things you can pick from us, na zingine unaweza amua uache, zingine upick.
Mm.
So it's up to you to make the decision.
Mm.
So mimi, hebu niwaulize, so marriage imekuwaje so far? So good, marriage iko aje?
Iko sawa tu.
Iko sawa?
Tu.
Yes.
So let me ask you people, what was your perception about marriage? Mkiingia kwa marriage, mlikuwa mmeperceive marriage iko aje? Ama expectations? Tuanze na nani?
Mm-hmm.
Lucy ama Dottie?
The small one.
Ati the
Okay.
The small one.
small one.
Akirus. Well, okay, to me marriage,
The small one.
Uh-huh.
hey. In short, sikuwa nafikiria marriage ni kitu inaweza kuwa na ups and down. I thought ni nywe.
Eh.
Hakuna ups and down.
Mm-hmm.
Like vile mi kuwa nacheki tu wazazi wangu hapo nyumbani. In fact, nimelelewa na shushu. So walikuwa na love sana, so hadi na feel guys, hadi mi siku moja nipate msee anipe hiyo love care.
Uh-huh. Eh.
Yani unajua hiyo care una feelingi care from, unajua huyu msee si eti ni brother yako, ni mtu from nowhere but umecome somewhere.
Mm. Mm. Mm.
So nilikuwa nafikiria we hapa si kukula, si kukunywa, si kupikiwa, si like everything itakuwa tu hivi.
Kufuliwa.
But how you know, mi nafikiria marriage vile tu nimekaa hapo na Ben and iko tu sawa, ina stress, lakini sometimes iko na ups and downs, si eti iko vile nilikuwa nafikiria in short.
Oh,
Mm.
Yeah.
yeah. So Dottie ulikuwa unafikiria iko straight.
Mm.
Aha, Lucy.
According to me, what I would say about what I thought is the same, because when we fall in love, we all think that kila kitu itakuwa the way we are dating, the way we are loving each other at the first time. But it changes. Unaingia, sayo you get to know each other more. You get to know failures zake na failures zako. You get to know that you're different in some places. So I would say I thought it would be a bed of roses, but mtu akijikaza kila kitu inakuwa poa.
So mimi pia nafaa niseme
Wa.
Eh.
what I thought. Okay, exactly. Hata mimi nilikuwa nafikiria when I was going to marriage, nilikuwa nafikiria hapa kuoshwa miguu nini.
Mm.
Yaani unaona, you know when you're dating kuna zile tu malavidavi, although we are not saying that things do change kabisa, but still it's sweet.
Eh. Eh. No, no.
But ni vile unaingia hapo unaweza kudiscover some things, eh?
Yes, yeah.
I think marriage ni kama iko na stages.
Yeah.
Unaanza kufika discovery stage, unaona huyu msee kuna vitu siku anajua zake, anaanza pia we kukudiscover, una feel ni kaa sometimes zinakubore nini, si ndio?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mnagongana gongana ma issues as they, eh?
Mnagongana gongana, yeah. But marriage is sweet.
It's sweet.
Yeah, it's
Sana.
Yes.
sweet. Haya, hebu tusikie Dottie atatuambia nini yeye sasa.
So since all of us tuko in marriage in those years, 3, 7, 10, obviously we are all blessed with kids.
Uh-huh. Mm. Mm. Kids.
So hiyo life mliona ikiwaje after kupata watoi? Kwanza hiyo first born.
First.
Hiyo life ilikuwa aje?
So I go first.
Yeah.
Yeah.
To me, When we got, because si ati ni mimi peke yangu. When we got our first born, kwanza watu kupata vile tulikuwa tuna expect, tulikaa for a long time. And tulikuwa tumegojea sana. So welcoming our first born, to us it was a bit exciting. Yeah, kuna ile bond huyo mtu alitupea pamoja na kuna ile love ali recreate.
Yeah.
Because kuna time unaona like iko down, but that baby comes and recreates that love again. Mnapata most of the things you're doing together because of that kid. Because lazima mkuwe pamoja both parents ndio mlee huyu mtoi. So I would say kids in marriage, they play a big role. Yes.
Hey, wow. Unasikia Dotiso?
Hiyo yako hadi nakwambia.
Inataka makofi.
Eh?
But mi kuna kitu nitasema. Yes, nitaongezea kids, nitaongezea tu kitu moja. I think sijui kama kwenu it was the same. For example, mimi when we got our first born, okay, nilikuwa naona attention mob ni kama nilipeleka kwa mtoto. Sijui nyinyi kama mlikuwa hivyo.
Yeah.
Mlikuwa hivyo.
Eh.
So kupeleka attention mob kwa mtoto, so it's like my partner was feeling ni kama nimeanza ku withdraw from him, unaona?
Uh-huh. Yeah.
But then with time tukakaa chini, we talked and we solved all that.
Mm-hmm.
Si mnaelewa vile mtoto ulia, anataka attention, ukimweka chini kidogo sijui nini.
Oh. Eh, eh, eh.
But now with my second born, we were okay.
Uh-huh.
And now that is where sasa hiyo point ya Lucy ina come, hiyo ya au kids
Yeah. Uh-huh.
Kuweka board.
kuna kitu wanaleta tena, wana recreate your love.
Mm.
So I think iko tu sawa even with them.
Mm. Mm.
Yeah, so
Oh, I get to ask one.
Lucy. Yeah.
So we've asked about how it felt first when you get married. The kids are now here. Kuna mashida zi come in between after time sasa mshakuwa na watoi, mashida zinaanza kukam. Have you ever felt like you want to pack and leave and like this marriage is over? Does it come to that point?
So I go first, ndio kama ni wewe unaenda first.
Yes.
So mimi, wacha niwaambie, let me tell all ladies if you are watching.
Jibu.
Mimi nimepack, for those 10 years, nimepack, nime unpack, na kila siku ni ya kuenda.
Mm. Eh.
By the way, kila siku ni ya kuenda, nina pack kama ninaenda, eh?
Mm. Mm-hmm. Mm.
So you can imagine kutoanisha manguo zote unapack. Tena
Mm-hmm.
Then wa hiyo ni kazi.
unatoanisha, tena unarudisha. Si ni kazi for those 10
Yeah,
Sana.
years.
Ai.
But for me, vile kama vile nimesema, I think marriage ni stages.
it's work.
Kuna zile honeymoon.
Mm-hmm.
Unajua mkiona mnaenda, kuna ile honeymoon stage yo, hata you don't, huoni ubaya ya mtu mwingine, nini nini, unangoja akuje mkule nini.
Mm-hmm. Eh, eh. Mm. Mm. Mm.
Then there's this discovery stage. So I think hiyo ndio mimi ilini affect sana. Hapo nilipack, nikiunpack sana, because now you're discovering things that your partner does na hauko unajua, na maybe zinakuudhi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Eh, eh.
Unaona? Maybe yeye na yeye kuna vitu ana discover kwangu na hatu understand.
Mm. Mm-hmm.
Huh?
Mm-hmm.
Then it comes now to the third stage. I think hii stage inakuanga ni acceptance stage.
Yeah.
Una accept
Mm-hmm.
Vile yako.
I can't change him, he can't change me.
Mm. Mm.
Hivyo ndivyo ako na tutaishi na yeye hivyo.
Mm. Mm.
So you embrace whatever you share now, you embrace, unasema mnaishi nayo.
What happens? Yes.
Sasa unaona sasa unaacha kupack pack, eh?
Eh, inakuwa poa. Mm.
So this, wacha nipe advice to those people going into marriage, our wanaitwaje?
Yeah.
Newly married, eh?
Yeah.
So ikifika point usikie ni kama unataka kupack, pack, enda nje, zurura huko, kula chipo, fanya mzururo. Ukirudi by the time unarudi jioni, si ni ukweli Lucy, utakuwa umesha feel, ume unwind hiyo kitu yote, uko relieved, uko na peace.
Yes, ni ukweli.
Then pray.
Mm-hmm. Mm.
Remember to pray.
Yes.
Yeah, so mi ni kama tu vile umesema, hadi sijui kaa kuna kitu nita add, but I can give a brief story.
Mm.
Kuna siku ingine nilikuwa na feel hapana, sitaki tena.
Eh.
I think this is enough.
Mm.
And babe akaniambia, "Doti, unajua tumekaa hapa like for 2 years, huku unanijua vizuri.
Mm.
So si tuvumiliane tu, babe."
Eh.
Sikuwa na otherwise. Hiyo kitu ilinifanya nikuwe strong.
Eh. Mm.
Since yes simchange, I sini change, but slowly by slowly nafikiria tu naeza change kiasi, though si sana.
Mm. Mm. Eh.
Hivyo tu ndivyo saa nilikuja kuelewa, marriage unaelewa tu msee na mnaishi tu poa.
Naishi pamoja.
And you enjoy.
Mm.
Acha Lucy akunywe.
Hii chai ilifaa kuisha by the time tunamaliza show.
Sure.
So unafaa umalize.
Yangu hadi.
Maliza.
So I think we are almost coming to the end of the show, but niko sure watu mmelearn, eh?
Yes. Mm.
Mmelearn. So hizi marriages mnaona zikithrive huku nje, Si rahisi.
Si ati ni rahisi.
It is through kuvumilia, patience na praying. Kuna kitu ingine ndio tunataka
Yes.
Maombi.
kuongeza ama you're okay?
No.
You're okay, Lucy?
I'm okay.
So I hope you people, you have learned a lot. Na mwende kwa channels zao, by the way, subscribe, eh? The Narams Family na The Miracle Family. So
Yes.
Yeah.
until next time, adios.